Yes, hii ni Choice Sports TV, karibu sana. Tunafahamu tayari taarifa rasmi imeshatoka kwamba Clatous Chota Chama ni mali ya wananchi Yanga. Sasa baada ya taarifa hiyo kutoka, yamezungumzwa mengi na kila mmoja kwa kadri ambavyo ameweza kuzungumza mtaani na kwenye vyombo vya habari. Hebu tukutane na Farhan Kihamu, mchambuzi huyu kutoka Clouds Media Group. Yeye anasemaje baada ya taarifa hiyo? Farhan anasema ni taarifa ambayo nilikuwa naifahamu, lakini moyo tu ulikuwa unagoma kukubaliana na ukweli. Ni kitu ambacho nilijidanganya kuwa hiyo siku wakimposti sitaumia, ila sio kweli. Nimeumia sana na huu usajili. Niliamini nimeshazoea ndani ya mwezi mzima. Niliishi nikifahamu, ila nilipoona posti leo nilishika ganzi. Kutokea pale mchezaji bora kuwahi kutokea kwenye historia ya huu mpira wa Tanzania, rafiki yako na umeishi kuyaona matukio yake bora uwanjani, anaondoka klabuni. Iliwahi kunitokea hii kwa Eden Hazard, Emmanuel Okwi na leo imejirudia. Ndio football ni sehemu ya furaha na maumivu makali. Farhan anaendelea kwa kusema swala sio kwenda Yanga, bali ni hii picha inajirudia kichwani mwangu kuwa wanachama technician, wana Azizi technician, wana Pacome ball dancer, wana Max Nzengeli injini ya Scania na wana Aucho the Tank kwenye kiduara. Halafu mbele una Dube the baby face assassin. Hii ni simulizi ya kutisha sana. Farhan anasema hii imeniuma sana hii. Born Red Maestro, ndio umezaliwa kuwa mwekundu. Born Red, yes, umezaliwa kuwa tayari na upo tayari kwa hii changamoto mpya. All the best baller. Born Red, Born Red. Ila asibadilike mtu kwenye ule msimamo wa huyu ndiye God wa ligi kuu hii, ila kila mtu abaki na upande wake ule. Hii imeniuma vibaya mno. Anamaliza kwa kusema Vesti Morogoro, Farhan Kihamu. Una maoni gani juu ya usajili huu? Wewe una jambo gani la kuzungumzia baada ya Mwamba kwenda Yanga? Umeumia kwa kiasi gani kama ni shabiki wa Simba, ama umefurahi kwa kiasi gani? Na vipi kama wewe ni shabiki wa Yanga? Umepokeaje usajili huu? Umefurahia ama haujafurahia? Kila mmoja kwa nyakati na kwa namna yake ameweza kueleza jinsi ambavyo mapokeo ya taarifa hii ya usajili wa wananchi ambayo imefanyika Julai mosi 2024. Enjoy, hii ni Choice Sports TV. Comment yako ni hapo chini.